Your mercy, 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 O Lord.
Tabasamu wewe, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Asante Mwokozi.
Mercy, O Lord of mercy.
Mimi naitwa Nicholas Sawa, ni katibu mkuu wa shirika la New Life Outreach, lakini pia ni meneja wa shule hizi nikisimamia. New Life Outreach, shirika la dini ambalo linahusika na masuala ya dini, lakini pia tuna shule tatu. Tuna shule ya sekondari inaitwa New Life Olosiva, tuna shule ya New Life Academy iko kwa Idi, lakini pia tuna shule mpya ambayo leo tumeizindua. Hii shule inaitwa New Life Sokon 1. Mwanzoni ilikuwa inaitwa ESA Primary School. Shule hii tulinunua kama New Life Outreach mwezi wa 4 mwaka huu. Tunaiunga serikali mkono maana mtaala na syllabus na curriculum tunalotekeleza ni ya serikali. Lengo letu kubwa ni kutoa elimu bora kwa Watanzania. Kama mnavyofahamu, katika nchi yetu tuna maadui watatu. Adui wa kwanza ni umaskini, maradhi na ujinga. Sasa sisi bado tunapambana na ujinga. Niwaambie ndugu wana Sokon 1, wana Arusha, wana kila mahali nchini hapa, hii shule ni shule nzuri. Tuna walimu wazuri, mandhari ni mazuri, walimu wazuri, vitabu vizuri, kila kitu kiko vizuri. Leteni watoto, shule ni ya bweni na day. Tunapokea watoto wote, na sisi tumelenga hasa wale watoto ambao shule zingine wanaona kama vile hawawezi. Kwa sisi tunaamini katika kufundisha na kumtengeneza mtoto, kwa sababu kisaikolojia tumejifunza kwamba hakuna mtoto ambaye hajui. Kila mtoto anajua. Anapozaliwa kuna kitu anacho kichwani. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwatengeneza mpaka wanakuwa watu wazuri na viongozi baadaye. Ninachoweza kuambia, unavyojiunga na taasisi yoyote lazima unaangalia financial status yake. Financial status maana yake ni uchumi wake. Sisi tuna shule kubwa, wanafunzi wako 860 kwa shule ambayo tunayo inaitwa New Life Schools. Kwa hiyo wazazi, kikubwa kilichokosekana mpaka wakahamisha watoto ni zile huduma za msingi kama kuwafundisha watoto vyakula vizuri, hivyo viliondoka. Kwa hiyo ikabidi wazazi watoe watoto wao. Sasa hivi tumewaajiri walimu wapya, tumeboresha mazingira na tunaendelea kuboresha zaidi na zaidi. Kwa hiyo watuamini na tutawatengeneza watoto watafanya vizuri. Hii ni mahafali kwetu, kununua hii shule ni mahafali ya kwanza kwa shule hii. Lakini tuna mahafali zaidi ya 18 kwa shule zetu ambazo ziko Sakina kwa Idi. Na mahafali hii tumeunganisha wanafunzi wa shule ya kule juu na shule ya hapa. Lengo la kuunganisha ni kuonyesha sisi ni wamoja, na watoto wale wa kule na huku wajisikie kwamba shule hii inamilikiwa na mmiliki mmoja na meneja mmoja. Kwa hiyo wamegraduate wanafunzi 91 katika shule zote hizi mbili, na ni baraka kubwa sana kwetu kuona wanafunzi wengi wana graduate. Kikubwa toka tumechukua tuna miezi minne mitano, tumeona imani ya wazazi imeanza kurudi. Toka tumechukua tayari tumeshawasajili wanafunzi 25 na wanazidi kuja. Hii inaonyesha jinsi gani wanaanza kurudisha imani. Matarajio yetu ni kujaza hii shule na wanafunzi 400.
Jina langu ni Dr. Egon Falk na mimi ni mwanzilishi wa huduma ya New Life Outreach. Nimekaa Tanzania tangu mwaka 1974. Lengo la kununua hiyo shule ya kwanza tuliombwa, lakini baada ya kutafakari na kuomba Mungu na kuongea na watu ofisini, tukaona ni sahihi na ni nafasi nzuri kuendeleza shule hii baada ya wale wengine wakiondoka. Huu ndio msingi wa kununua shule. Pia tuna shule nyingine, New Life Schools. Kwa hiyo tuna zoezi fulani, halafu watu wetu walitaka kupanua zaidi, na mimi kama mzee napenda vijana, napenda watoto, na ikiwa kuna uwezekano kwa kuwainua, ni sio mtu wa kukataa. Siri yake na mafanikio, kwanza sisi tunamcha Mungu, sisi ni Wakristo na ni msingi wetu, na tunajenga kwa msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo kuna ule wito wa Mungu, ikiwa ni mapenzi ya Mungu na unafuata mapenzi ya Mungu, unafanya kwa moyo na kwa bidii na kuwa mwaminifu, huwezi kushindwa. Cha pili, unahitaji watu wa kusaidia, wafanyakazi. Kwanza uongozi wa huduma yenyewe, sio kwamba mimi niko peke yangu, nina board zangu na wengi wao ni Watanzania na ni watu wazuri sana ambayo wananisaidia kwa kila jambo, ni muhimu sana. Alafu walimu, staff, watu wao wale wenyewe wasije kuwa kwa Kama wafanyakazi tu kupata posho, lakini wana moyo na huduma hiyo. Na ukiwa na watu hawa wote lazima utashinda, pamoja na changamoto, lakini utapita katika changamoto, utaendelea. Sisi tuna ushirikiano mzuri sana na serikali. Unajua serikali inakuja, serikali inaenda, maana yake ni watu. Na kwa miaka hizi zote hatujakuwa na shida na watu wa serikali na viongozi wa serikali. Tunaendelea vizuri nao. Na kujua ya kwamba una vibali, una ushauri na watu wa serikali inakupa ujasiri kusonga mbele.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.